Wa mama, tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasalimu kwa jina la Yesu. Kila mtu kwa hii dunia iko na mission yake. Wengine mission yao ni kukuwa basoda, na wengine mission yao ni kukuwa baganga, na wengine mission yao ni kukuwa balimaji. Kila mtu iko na mission yake kwa hii dunia. Chacun a sa mission sur terre. Na sie mu mission yetu leo hatuwezi lala na annoncer jina ya Yesu Kristo. Parce que Jésus Christ yeye ndio Mungu wa kweli. Wengine wanakuwa mu vyabo vya politike na sie tunakuwa mu vya Jésus. Parce que Jésus yeye ndio alituleta kudunia. Hatuwezi nyamaza. Inaomba tout le temps, kila wakati tunakuwa nasema maneno ya Yesu. Ndio maana niko nasimama hapa tunakia tangaza jina la Mungu wa kweli. Parce que muangalie leo kila mtu alisharudia kwake, wengine wanafunga milango paske walisema leo hakuna kazi, na kila mtu asharudia kwake. Pour vouloir dire quoi? Inataka tuambia kwamba tuko kwa hii dunia, tuko wageni na wasafiri, na kama tuko wageni na wasafiri tutarudiaka kwetu, na kila mtu atarudiaka kwao.
Ndio. Amen.
Kutakuwa wenye watarudiaka kuzimu na kutakuwa wenye watarudiaka kwa Yesu.
Amen.
Ndio maana kila mtu iko narudia kwake saa hii.
Ndio.
Wengine wanaenda Ruenda, wengine wanaenda Njia Panda, wengine wanaenda Furu, wengine wanaenda kama njo wapi huku Mulamba, wengine wanaenda Chitakandia, wengine wanaenda kule Musimba. Juu ya nini? Juu kila mtu iko na kwake, na mwisho ya hii dunia kila mtu iko na kwenye ataendaka.
Ndio baba. Ndio. Ndio baba.
Kuko wenye watenda kuzimu na wengine watenda kwenye Yesu.
Ndio, ndio.
Ndio tumekia shimama hapa, hatukuye hapa ukia gombana na wewe, hapana, lakini tunakuya annoncer vérité kama kweli ni nini.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Ndio maana wewe mwenye utapata neema ya kutusikia, bo unaweza karibia Me tunapenda tukwambie, tunashimama hapa au nom du Seigneur Jésus-Christ, parce que mwa hii Butembo hakuna chizimu hata chimoya chenye chinafika mu dimension ya Jésus.
Ndio. Ndio baba. Ndio. Amina. Ndio. Ndio baba. Hakuna.
Mizimu yote ya Butembo iko chini ya Yesu.
Ndio. Amina.
Mizimu yote ya mjamaa yenu iko chini ya Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mizimu yote ya asili ya huku ya Mwafrika, balozi wote wako chini ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio baba. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Parce que Jésus-Christ, c'est lui le Dieu tout-puissant.
Amen.
Yeye ndio Mungu muweza yote.
Ndio.
Le Dieu créateur, le Dieu au-dessus, le Seigneur des seigneurs, le roi des rois.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Jésus-Christ.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana kwa siku ya leo sasa tunapenda tukwambie, utakuwa naomba nani?
Ndio. Ndio.
Mungu mwenye anastahili kuombewa ni nani?
Ndio.
Tuchome Maria, tuchome Maria, tuchome Maria.
Choma. Choma. Choma.
Unipatie verset ya mtu mwenye aliombaka Maria mu Biblia.
Letayo.
Tupatie verset. Wana waambia kula mavi unaikula tu. Hawezi uliza na Biblia hata. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nisomee Mathayo. Matthieu chapitre 6 verset 9. Tunapenda tukonese ke ni nani njo mwenye watu wanaweza kuwa naomba.
Ndio.
Kila mtu wa kuomba Maria wa Katolika utakufa unaenda kwa shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Unipatie verset mwenye aliombaka Maria mu Biblia. Haiko hata mmoja. Ndio maana niliwaambia mnawaka naomba pepo pasipo kujua.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikamatie Mathayo chapitre 6 verset 9 tusikie. Mtu anaweza omba nani?
Ndio.
Sikia verset kama inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Basi ombeni hivi.
Basi ombeni hivi. Sikia Yesu anakwambia kama utakuwa naomba namna gani.
Anasema nini? Basi ombeni hivi. Namna gani?
Basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Oui papa. Aseme sasa unaomba unakuwa naomba baba.
Ndio.
Mwenye alikuumbaka ni baba, haiko mama.
Ndio baba.
Tuchome mama.
Choma.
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 Tunamchoma kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwenye alikuumbaka njoo baba iko mbinguni.
Ndio.
Mwenye alikuumbaka wewe ni mama. Frere.
Hapana.
Papa. Mwenye alikuumbaka wewe ni mama. Si Biblia inatuambia Mkristo mwa hii Biblia yote hakuna mwenye aliombaka mama.
Ndio. Ndio. Hakuna.
Mimi anasema wakati tunapoomba tuombe baba aliye wapi?
Amen.
Mbinguni.
Mbinguni.
Maria wa Katolika ni kapepo.
Ndio, ndio.
Tunakachoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunakachoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuchome Maria.
Choma.
Tuchome Maria.
Choma.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sikia mwenye utakuwa naomba. Mathayo 6:9 nasomeka nini?
Inasomeka hivi: Basi ombeni hivi:
Oui frère. Basi ombeni hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Uko na baba mmoja mwenye alikuumbaka. Ule ndio mwenye unastahili kufanya nini?
Kuomba.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Baba aliyeumba mbingu na dunia, hapana mama.
Ndio, ndio.
Kila mwenye iko hapa naombaka mama, utakufa unaenda kwa shetani.
Ndio baba.
Lakini Biblia inatuambia tuombe nani? Soma verse inasomeka nini?
Inaendelea hivi: Basi ombeni hivi.
Oui papa. Aseme uombe hivi.
Basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Ndiyo. Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Jina lako lifae nini?
Jina lako litukuzwe.
Aseme utakuwa naomba ule baba mwenye alikuumbaka, hapana mama. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikamatie cha Yohane 14:14. Mwenye mtakuwa naomba ni nani? Le Dieu tout puissant. Mwenye alikuumbaka ni Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Na yeye ndio unaweza kuwa naomba, hapana kuomba mama. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mwenye anaombaka mama utakufa unaenda kwa shetani.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya. Jean 14:14 inasomeka nini? Munipatie verse ya mwenye alisoma aliombaka mama mu Biblia ni nani? Kuna wewe unatukasirikia bure bure, meba nakuomba upate upane preuve, unakosa preuve.
Hakuna.
Wewe unanikasirikia njoo bure. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome bichiru.
Choma.
Tuchome bichiru.
Choma.
Wanakwambia kula mavi, unaitakunya. Wanakwambia mu Biblia hamuna mwenye alisomaka mwenye aliombaka mama. Leta verse.
Letayo.
Amkula mavi hapo mwanzo muombe. Naona muomba tu hivi. Nani njoo aliombaka mama mu Biblia?
Hakuna.
Tuchome bichiru.
Choma.
Kila mtu akuomba Maria wa Katolika huko chichi.
Ndio.
Tuchome bichiru.
Choma.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Jean 14:14 inasomeka nini?
Leo tuta nasomeka hivi: Kama mkiomba
Oui. Sauti.
neno gani?
Kama yasikia Yesu anasema kama mkiomba neno gani? Yesu ndio anasema ndio kwa jina la nani?
Ndio. Kwa jina langu.
Yesu anasema kama mkiomba neno lolote kwa jina langu, hapana kwa jina la mama, hapana kwa jina la mama.
Ndio, ndio. Ndio baba.
Yesu anasema muombe lolote kwa jina langu.
Langu nitalifanya
Yesu anasema nini? Aseme atalifanya kwa sababu uliliomba kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Muache muzaa ba frere, mtu asikuwe na badanganya.
Ndio.
Wakati unaomba, hapana kuomba mama, hapana kuomba mizimu ya Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
Tuchome mizimu ya Afrika, tuchome chitasamba, tuchome mizimu ya kwenu.
Choma. Choma. Choma.
Kwa naomba Mungu mwenye alikuumbaka, ule ndio Mungu wa kweli na jina lake ni Yesu Kristo.
Ndio, ndio. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Mwache kujisumbua ba frere. Nikamatia Jeremie chapitre 33 verset 1 à 3. Wewe unaombaka ba mizimu ya kweli. Ba frere, mkomale maneno ya Mungu. Hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu. Na mamake Yesu wa Biblia alikuwa anaombaka Mungu wa mbinguni. Hakuna mwenye alimuombaka mu Biblia. Maria, Maria uniombee. Tunataka kupatia na versia mwenye anakuombea. Mutoke mu ujinga. Oui, Jeremie 33 verset 1 mpaka 3 inasomeka nini? Soma avec courage.
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Tena neno
33 verset 1 mpaka 3 inasomeka nini?
inasomeka hivi.
Oui.
Tena neno la Bwana
Tena neno la Bwana
likafika Yeremia
likafikia Yeremia. Oui frère.
mara ya pili, wakati alipokuwa amefungwa.
Mara ya pili, endelea. Alikuwa yeye Yeremia alikuwa nabii na anasemaka verite. Siku moja akabakamfungaka. Siku Wakamfunga kama Yeremia, Mungu alimwambia nini? Musikie mwenye mtakuwa naomba.
Ndiyo,
Wewe kuomba mamake Yesu utakufa unaenda kwa shetani. Unichukia, unipende, mimi ile ndio kweli.
ndiyo, ndiyo, ndiyo baba,
Nakwambia kweli. Mwa hii Biblia hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu. Nakwambia kweli.
hakuna, ndiyo, hakuna
Nakwambia unichukie, unipende, vinakuona mimi ile ndio verite.
kweli, ndiyo.
Oui, inasomeka nini? Endelesha.
Inaendelea hivi tena, neno la Bwana likafikia Yeremia
Oui. Tena neno la Bwana likafikia Yeremia mara ya pili.
mara ya pili, wakati alipokuwa amefungwa
Oui, endelesha usomi. Wakati alipokuwa amefungwa.
katika uwanja wa walinzi, kusema, Bwana anayetenda neno hili, Bwana anayeumba
Aha. Ndiyo. Ikisema nini? Ndiyo. Mungu mwenye aliye yule aliyeumba, ndiyo
aliyathibitishia,
aliyathibitishia.
Bwana ndilo jina lake.
Ndiyo, endelesha soma verset 3. Aseme Bwana ndilo jina lake. Oro Biblia inasema kuna Bwana mmoja. Musikie ule Mungu kama anasema. Soma verset 3, musikie verset 3 anasema nini?
Inasemeka hivi, uniite nami nitakujibia,
Munasikia ule Mungu wa mbinguni anasema nini? Muniite nami nitafanya nini?
nitajibu
Ase ule Mungu, ule Baba mwenye Yesu alisema tuombe Baba aliye wapi? Mbinguni.
mbinguni,
Sikia gisi anasema muniite na mimi nitafanya nini?
nitajibu.
Hakuna kwenye Mungu aseme muite mamake Yesu. Mungu aseme muite Maria.
Ndiyo,
Hapana, anasema muniite nami nitafanya nini?
nitajibu.
Endelea usomi.
Inaendelea hivi, uniite nami nitajibu,
Oui. Mungu anasema mie njo nilibaumbaka kudunia, mukuwe na niomba muniite nami nitafanya nini?
nitajibu.
Nitawajibu. Hapana kusema mama utombe. Uko na akili wala. Mungu yeye peke peke anasema alikuumbaka. Sasa unaomba kuwa naita mwenye alikuumbaka. Endelesha usomi frere.
Inaendelea hivi, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Oui papa. Aseme Saule Mungu utaanja muita, atakuonesha mambo makubwa. Le Dieu vivant, le Seigneur des Seigneurs. Njoo mwenye anasema umuite, naye atakuonesha mambo makubwa.
Ndiyo, inaendelea hivi, yaliyo magumu
Endelesha usomi. Oui frere. Aseme yaliyo magumu yote atakuonesha hayo, atakutosha ndani yake. Ndiyo.
ambayo usiyoyajua.
Na ile yenye haujue, ule baba mumoya mwenye alikuumbaka anasema uniite. Mie Mungu mwenye nilikuumbaka, mie Mungu njoo mwenye ufanye nini? Uniite.
Ndiyo, amina.
Haleluya, haleluya. Rudia mu Mathayo chapitre 6 verset 9. Mukisomo cha kwanza, kisomo cha Bakristo, hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu.
Hakuna.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mukisomo cha Yesu, mukanisa ya Yesu, hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mukisomo cha Yesu wote walikuwa naomba Mungu mmoja.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ile maverse natawaonesha zo hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu.
Hakuna.
Soma verse Mathayo, musikie mwenye mtakuwa naomba sisi munasikia kweli.
Ndiyo.
Oui, verse inasomeka nini?
Inasomeka hivi, basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Oui frère. Ombeni hivi. Hapana mama, lakini nani?
Baba yetu aliye mbinguni,
Aseme saa unaomba, omba Baba aliye wapi?
mbinguni.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome Maria, tuchome Maria.
Choma, choma.
Kila mtu anaombaka Maria huko chombo cha shetani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo.
Utakufa unaenda kwa shetani. Sadaka yako inakufaka bure. Haleluya, haleluya. Uko napoteza muda yako bure.
Amina, ndiyo.
Mwenye siku utakufaka mwenye atakukaribishaka ni Yuda Iskariote, na yeye nani? Ye Yuda Iskariote njoo kakako.
Na Goliata, ndiyo,
Na Goliate njoo kakako. Na ye Delila njoo dada yako.
ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi, choma, choma zaidi.
Tuchome Maria. Tuchome Maria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mwenye anatuombeaka kama ni nani. Nikamatie Rome. Rome chapitre 8 verset 33, 34. Tuangalie mwenye anatuombeaka kama ni nani. Amo, nani utuombee? Malkia nani utuombee? Kitasamba utuombee. Tuangalie mwenye anatuombeaka. Rome chapitre 8 verset 34, musikie verite. Inasomeka nini?
Inaendelea hivi, ni nani anayekuhukumu?
Oui. Ni nani anayehukumu? Ndiyo.
Ndiyo Kristo aliyekufa, ndiyo zaidi amefufuka,
Ndiye Kristo aliyekufa. Na tena Yesu amefufuka, ndiyo.
naye yuko kwa mkono wa kuume
Naye yuko. Aseme Yesu yuko kwa mkono wa wapi? Wa kuume. Ndiyo anafanya nini?
wa Mungu, Ndiye anayetuombea, anayetuombea.
Aseme ni yeye anayefanya nini? Aseme ni Yesu ndiye anayefanya nini? Anayetuombea.
Ndiyo, ndiyo,
Mwenyewe anatuombeaka jina lake nani?
Yesu Kristo.
Hapana Maria. Haleluya, haleluya.
Ndiyo Baba. Amen,
Wa kutuombea c'est Jésus Christ.
amen.
Rudilia pale, ni yeye anayefanya nini?
Anayetuombea,
Aseme ni Yesu ndiye anayetuombea.
ndiyo.
Ni Kristo anayekaa katika kiti chake anayetuombea kila siku. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wewe unasemaka mama uniombee, baba uniombee, mama uniombee. Sikia verite inasema hivi. Yule anayetuombea ni Kristo anayekaa katika kiti. Ni yeye anayefanya nini?
Anayetuombea.
Rudilia mu verset frère.
Inaendelea hivi, ni nani anayehukumu?
Oui papa. Ni nani anayehukumu?
Ndiyo Kristo aliyekufa, ndiye aliyekufa zaidi amefufuka, naye yuko kwa mkono wa kuume wa Mungu,
Ndiye Kristo. Ndiye aliyekufa ndiyo, na zaidi ya yote amefufuka ndiyo. Leo anakaa kwa mkono wa kuume wa Mungu. Ndiye anafanya nini?
tena ndiye anayetuombea, anayetuombea.
Aseme Kristo ndiye anafanya nini? Mwenye anatuombeaka ni Kristo, hapana Maria.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome Maria.
Choma.
Wewe kuomba Maria utakufa unaenda kwa shetani.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya. Ni Kristo ndiye anayefanya nini?
Amina. Anayetuombea.
Hata ufanye sambula utasikia tu.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hata mfanye sambula mtasikia.
Ndiyo.
Mwenye anatuombea ni nani?
Yesu Kristo.
Sikia verse, rudia pale, ni Kristo. Rudia pale msikie verite.
Inaendelea hivi, ndiye anayetuombea.
Oui. Aseme ni Kristo anayekaa katika kiti ndiye anayefanya nini? Ndiye anayetuombea.
Ndiyo, ndiyo.
Eske mko nasikia verite? Ndio ile kweli. Utuchukie, utupende, utuchukie, utupende, ile ndio nini?
Kweli.
Kweli. Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi, zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Vive la verite.
Vive la verite.
Tuchome Maria.
Tuchome, tuchome.
Tuchome Maria. Maria wa Marimite.
Choma, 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 choma,
Maria wa Marimite. Maria wa Mubikwembe. Maria wa Kushapele. Maria wa Kunani wa Kumuti.
choma, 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 choma.
Maria wa Ferbeto. Tuchome Maria. Tuchome Maria. Tuchome Maria. Haleluya, haleluya.
Amina.
Vive Jésus Christ.
Vive Yesu Kristo, vive Yesu Kristo.
Vive Jésus Christ. Biblia inasema kwamba yule anayetuombea ni nani? Ni Kristo. Yeye ndio anafanya nini?
Anatuombeaka zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia mwa ile verse.
Inaendelea hivi,
Tunawachoma moyo 34. Oui.
inaendelea hivi.
Oui frère.
Ni nani anayehukumu?
Ni nani anayehukumu?
Ndiyo Kristo aliyekufa, ndiyo zaidi amefufuka,
Ndiye Kristo aliyekufa, na leo Kristo amefufuka. Ndiyo.
naye yuko kwa mkono wa kuume wa Mungu,
Leo Kristo anaikaa kwa mkono wa kuume wa Mungu. Ndiyo.
tena ndiye anayetuombea, anayetuombea.
Tena ni yeye anayefanya nini? Anayetuombea ni Kristo.
Ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo Baba.
Yeye ndio anatuombeaka. Hapana Maria, hapana malaika, hapana mizimu ya kwenu. Tuchome mizimu, tuchome mizimu.
Choma, choma.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini Yesu yeye peke peke ndio anatuombeaka.
Ndiyo, ndiyo,
Kila mtu wa kuomba Maria wa Katolika utakufa unaenda kwa shetani.
ndiyo Baba,
Maria wa Katolika ni kapepo, tunakachoma kwa jina la Yesu Kristo.
ndiyo. Choma. Amina.
Tuchome Maria.
Choma.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Njoo ile verite.
Ndiyo.
Nikamatie Deuteronome. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Chapitre 18. Kumbukumbu la Torati chapitre 18. Verset 9 mpaka 13. Chapitre 18. Verset yake ya 9 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati. Verset yake ya 9 mpaka 13. Verset yake ya 9 18. Verset 9 mpaka 13. Inasomeka nini? Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: wakati utakapokwisha kuingia
Oui. Wakati utakapokwisha kuingia
katika nchi ambayo Bwana
katika nchi ambayo Bwana ndiyo.
Mungu wako anakupa, usijifundishe
Oui, oui. Usijifundishe kutenda.
kutenda
Oui.
kwa mfano wa machukizo.
Aseme sabiko naambia mataifa ya Israeli, sa mutaingia mwinchi ya ahadi, musifike kunivo munakuwa najifanya sama mataifa benye bamujue Mungu, watu benye bamujue Mungu, munataka ona kama hali zao ziko namna gani.
Ndiyo.
Endeleza usomi verset 10.
Inaendelea hivi: usionekane katikati
Oui. Asionekane katikati yenu. Ndio.
yako mmoja anaye Inaendelea hivi:
Soma mbia njia kudisi. Inasomeka nini? Oui.
asionekane katikati mmoja anaye
Katikati yenu mmoja anayefanya nini?
Anayepitisha mwana wake
Anayepitisha mwana wake katika nini?
au binti yake kati ya moto.
Asionekane hata mmoja mwenye anafanyaka buhere bwa moto. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wengine biko huku wanafanyaka buhere bwa moto. Mtu anakuwa na sote moto. Ile ni bulozi. Tuchome bulozi.
Choma.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sikia vitu vyenye watoto wa Mungu hawezi fanya. Wewe kuomba Maria wa Katolika utakufa unaenda kwa shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Utakufa unaenda kwa shetani. Niambie nani ndio aliombaka mamake Yesu Biblia? Wi inasomeka nini?
Inaendelea hivi, asionekane katikati yako
Wi asionekane katikati yako
mmoja anayepitisha mwana wake au binti yake kati ya moto, anayetumia maguzi,
mwana wake au binti yake kati ya moto. Ndiyo, endelesha. Anaye wala aseme yule anayetumia mauguzi. Wi endelesha.
anayetenda ubashiri,
Yule anayefanya ubashiri asionekane katikati ya watoto wa Mungu. Ndiyo,
wala mgonga, wala mchawi.
ndiyo, asionekane hata mchawi katikati ya watu. Ndio maana nyewe wachawi wote wa hapa Butembo muko ba farces. Wachawi biko na kazi gani? Hawana kazi kwa hii dunia.
Hawana kazi mdunia.
Biblia inasema mu watoto wa Mungu mchawi asionekane.
Ndio, ndio.
Ukiona mchawi unamchoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Endelesha usomi.
Inaendelea hivi, wala mpendezi, wala mpendezi, wala mtu anayepandisha pepo.
Oui frère. Wala mpendezi, wanasema mu watoto wa Mungu asionekane mtu mwenye anasemaka na viriki.
Ndio,
Unakuwa na evoke viriki vya kweli. Unakuwa ninaenda sukula, ninaenda sekera kaburi kama mamangu. Wewe kwenda sekera iburi ya basokulu wako huko chombo cha shetani.
ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu wa kwenda sekera makaburi za basokulu wako huko chombo cha shetani.
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Nyewe mnakuwa nadhania kwamba kwenda sekera kaburi inakuwa tu seremonia tiki. Pale huko naongea na wafu wenye walikufa.
Ndio.
Biblia inasema asionekane na mtu anayezungumza na mapepo ama anayefanya zungumza na watu waliofani, watu waliokufa.
Walio, ndio.
Endelesha usomi frere.
Inaendelea hivyo, wala mpendezi, wala mtu anayepandisha pepo,
Oui papa. Wala mpendezi. Wala mtu anayepandisha pepo. Haleluya.
wala mchawi.
Amutwende evoke chitasamba. Nyabasa, nyabasa, nyabasa. Wewe wa kuzungumza na mizimu kwa chombo cha shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yule anayepandisha mapepo asionekane katikati ya watoto wa Mungu.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Endelesha usomi.
Inaendelea hivi, wala mchawi, wala mtu anayesema na wafu.
Oui. Biblia inasema usionekane mtu anayezungumza na wafu.
Ndio,
Mtu anayesema Mkristo hawezi enda sema na wafu. Wafu njoo wa wapi? Nikamatia Mhubiri. Mhubiri chapitre 9 verset 5. Mtoto wa Mungu hawezi enda zungumza na wenye walishakufa. Ambo ni ibada ya marehemu. Hii wiki tutakuwa na ibada ya marehemu. Ase, we, asema tutakuwa na ibada ya marehemu. Marehemu, marehemu. Muko vyombo vya shetani. Kila padiri, kila kardinal, kila monsenyer wa kutangaza siku ibada ya marehemu, tu vas mourir. Utakufa unaenda kwa shetani. Haujue verite. Deutéronome chapitre 18 verset yake ya 13 ya 10 inasema asionekane mtu anayezungumza na wafu. Wewe kusema na wenye washakufa huko chombo cha shetani.
ndio, ndio.
Marehemu, marehemu tuombee. Marehemu huko chombo cha shetani wewe. Biblia inasema usiongee na wafu. Haleluya, haleluya.
Amina,
Wafu walishakufa. Mkristo hawezi sema na wenye washakufa. Na kila kama ushafa ibada wenye washakufa utakufa unaenda kwa shetani. Haleluya, haleluya.
amina.
Biblia inasema Mkristo hawezi ongea na watu wenye walishaka kufa. Nikamatie ile Mhubiri chapitre 9 verset 5. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi, maana walio hai
Oui. Biblia inasema walio hai
wanajua ya
wanajua,
kwamba watakufa,
walio hai wanajua gisi. Aseme mtu saa ngali anapumua, yeye anakuwa anajua gisi atakufa. Ndio, endelesha.
lakini wafu hawajui.
Lakini wafu wanakuwa na hawajue. Sasa unaenda lilia kwenye kaburi. Hata ulie namna gani ashakaoza tu.
Iko mule mkaburi alishakaoza, vidudu vishakula tumbu, vishakula vyote.
Ndiyo.
Biblia inasema wafu hawajue nini, hata useme namna gani, yeye haiko nasikia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Endelea usome.
Inaendelea hivi.
Wiye verse 5.
Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Maana walio hai wanajua ya kwamba, wanajua mwenye iko hai anakuwa na iko na akili, anajua kisi yeye atakufa.
Ndiyo.
Ndio, endelesha.
Lakini wafu hawajui kitu.
Lakini wafu wanakuwa na wafeni na hawajue kitu. Hata uende ingia kukaburi kwa babako, hata uende piga magoti, ulie ushikatekate, hakuna mwiko ya kusikia. Mizimu ya kiasili ndio iko na kusikia.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Na ndio maana wanasema msie watoto wa Mungu, asionekane mtu anayezungumza na wafu.
Ndiyo, ndiyo.
Endelesha usomi frère.
Inaendelea hivi.
Oui papa.
Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Maana walio hai wanajua, wenye biko hai wanajua kisi watakufa, ndio.
lakini wafu hawajui kitu.
Lakini wafu hawajue nini?
Kitu.
Wenye walishakufa hawajue kitu.
Ndiyo.
Unaona watu sasa biko nenda zika mtu aseme basi tunakuzika, lakini uende tuombea kule. Mtu mwenye alishakufa kama usikuwe na zania atakuombea. Tumesoma Romains chapitre 8 verset 34.
Ndiyo.
Mwenye anatuombeaka c'est le Seigneur Jésus.
Ndiyo, ndiyo.
Prêtre, acha kujikomplike.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Marehemu tunakuombea sala. Tunakuombea sala. Muko uko chombo cha shetani aujue verite.
Ndiyo, ndiyo.
Mufu hawezi kuombea.
Ndiyo.
Mwenye alishakufa hawezi kuombea.
Ndiyo baba.
Maria hawezi kuombea.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Maria hawezi kuombea.
Ndiyo.
Biblia inasema mwenye anatuombea ni Kristo.
Ndiyo, ndiyo.
Seulement Jésus Christ.
Ndiyo baba.
Wewe mwenye unaombaka Maria wa Katolika utakufa unaenda kwa shetani.
Ndiyo baba.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndiyo baba.
Tumuchome kwa jina la Yesu.
Tuchome.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Tuangalie mkisomo cha kwanza cha Yesu. Eske watu walikuwa kana wanaombaka mamake Yesu? Matendo ya Mitume chapitre 1 verset 14. Tuangalie mkisomo cha Yesu. Eske watu walikuwa na wanaombaka mamake Yesu? Musikie verite. Biblia inasema taifa inapotea kwa kukosa kujua. Unapotea kwa kukosa kujua. Unaanza omba mizimu kwa kutokujua. Lakini Biblia inasema tusome Biblia, utajua kweli na kweli itakuweka huru. Tuangalie sasa, eske mkisomo cha Yesu, eske mkisomo cha kwanza walikuwa kana wanaombaka mizimu? Kila mtu akuomba mizimu ya kwao ni chombo cha shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Matendo ya Mitume chapitre 1 verset 4 inasomeka nini? Verset 12, anzia ku 12 inasomeka nini? Oui, inasomeka nini?
Tuze inasomeka hivi.
Oui.
Kisha wakarudia
Kisha wakarudi, ndio. Endelesha.
Yerusalemu toka mlima ulioitwa Zeituni ulio karibu na Yerusalemu kama kilomita 1.
Aha. Oui frère. Oui, soma avec courage, oui. Maître, ndio. Ndio.
Wakati walipoingia
Wakati walipoingia ndio
wakipanda chumbani,
wakapata, aseme wakati Yesu alifufukaka. Sa Yesu alifufukaka, wanafunzi wa Yesu wakaungana, wakaenda ingia mshambre hote. Tuangalie gisi walienda kaomba. Eske walienda kaomba mamake Yesu? Biblia inasema sa waliungana wakaenda mshambre mchumba cha juu, wakaenda omba. Eske mule mshambre wote walienda kaomba mamake Yesu? Sikia verite.
inaendelea hivi.
Oui frère.
Wakati walipoingia
Wakati walipoingia
wakipanda chumbani
wakipanda chumbani, ndio
mwa juu, walipokuwa wakikaa Petro na Yohane
walipokuwa wakikaa ye Petro na Yohane na Yakobo walikuwa na Andrea na Filipo frère, oui,
na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomasi, Bartolomayo na Matayo, Yakobo mwana wa Alfayo na Simoni
na Bartolomayo, oui, na Matayo, oui, oui, endelesha, na Simoni, wote walienda mshambre, oui, oui, na Yuda, oui, endelesha.
Zelote na Yuda na Yakobo. 14 inaendelea hivi.
14 inasomeka nini?
Hawa wote
Aseme hawa wote wenye wamesikia pale, ndio
walishinda katika kuomba.
aseme hawa wanafunzi wa Yesu walishinda na viko naomba. Hata ulizo walikuwa na viko naomba nani? Walikuwa naomba Mungu wala mamake Yesu? Paske sujet ya leo, eske mtu anaweza omba mamake Yesu? Tunasema kila mtu akuomba mamake Yesu ni chombo cha shetani.
Ndio.
Tuangalie 14 inasomeka nini?
Inaendelea hivi.
Oui frère.
Hawa wote walishinda katika kuomba
Hawa wote hawa wanafunzi wote.
Mkisomo cha kwanza walishinda na biko naomba, ndio kwa moyo mmoja, pamoja
Kwa moyo mmoja, pamoja na wanawake
walishindamo na wanawake,
na Maria mama yake Yesu.
walishindamo na Maria mama yake Yesu, naye alikuwa naiko naomba Mungu wa mbinguni.
Ndio,
Ye Maria mama yake Yesu na wanafunzi wa Yesu wote walikuwa mshambre hote na biko na hubiri na biko naomba.
ndio,
Sasa walikuwa naomba na mama yake Yesu naye alikuwa niko nafanya na iko naomba.
na iko naomba.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mule mshambre wakusema sema juu tuko humu na mama yake Yesu na sema na watu anje muombe.
Ndio, ndio baba, ndio, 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 kwa shetani.
Kila mtu yoyote kwa kuomba mama yake Yesu, Mama Maria wa Biblia, utakufa unaenda wapi? Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Ndio maana magharibi ya leo tunakwambia yule mwenye utakuwa naomba, Mathayo chapitre 9, chapitre 6 verset 9, kuwa naomba Yesu Kristo.
Ndio, ndio baba,
Yesu ndio Mungu wa kweli. Biblia inasema yule anayeita jina la Bwana ataokolewa. Hapana kuevoke Maria wa Katolika. Maria wa Katolika haiko ndio mama yake Yesu wa Biblia.
ndio, ndio baba.
Mathayo chapitre 6 verset 9 inasomeka nini?
Inasomeka hivi baba, basi ombeni hivi:
Oui. Basi ombeni hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, mbinguni, jina lako litukuzwe
Baba yetu uliye wapi? Oui. Aseme sasa tunaomba, tuombe Baba yetu aliye wapi?
mbinguni.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Tuombe Yesu Kristo, yule ambaye kanisa ya kwanza walikuwa na biko na fani na biko naomba. Nikamatie Matendo ya Mitume chapitre 4 verset 24 mpaka verset 5. Mkisomo cha Yesu mtu hawezi omba wafu. Mkisomo cha Yesu unapasha omba Yesu Kristo, hapana kuomba mizimu, hapana kuomba mamake Yesu. Hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu Biblia.
Ndio,
Oui, Mathayo chapitre 4 verset Matendo ya Mitume chapitre 4 verset yake 24 à 25 inasomeka nini?
inasomeka hivi: nao waliposikia wakapaza sauti yao.
Oui, mujisomo cha kwanza cha Yesu walikuwa na biko napitia mateso, wakuhani na wakubwa wa mjini wakawasema watawafunga. Biblia inasema walikusanyika Wakristo wote wakaingia katika shamba wakaomba.
Ndio,
Tuangalie walienda omba nani? Wakakusanyika wote, ndio 24 inasomeka nini?
inaendelea hivi: nao waliposikia wakapaza sauti yao
Oui frère, waliposikia wakapaza sauti yao.
pamoja kwa Mungu,
Walipaza sauti yao kwa nani?
kwa Mungu.
Hapana kwa mama. Hawakupaza sauti yao kwa mamake Yesu, lakini walipaza sauti yao kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia.
Ndio, amina.
Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ndio Mungu mwenye kanisa ya kwanza walikuwa na wanaombaka Yesu Kristo. Ukekuwa Mkristo usiombe mamake Yesu, unapotezaka muda yako.
Ndio,
Hata uko na usewe unaomba mamake Yesu, sefo.
ndio,
Biblia inasema kuna mpatanishi kati yetu na Mungu ni Kristo yeye peke peke. Biblia inasema walipaza sauti yao, wakapaza sauti yao kwa Mungu. Biblia pale 24 inasomeka nini?
inaendelea hivi: nao waliposikia
Oui frère. Nao waliposikia wakapaza sauti yao kwa nani?
wakapaza sauti yao pamoja kwa Mungu,
Biblia inasema mkanisa ya kwanza walikuwa wanapaza sauti zao kwa nani?
kwa Mungu.
Hapana kwa mama wa mamake Yesu.
Ndio, amen.
Haleluya, haleluya. Walipaza sauti zao kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Nikamatie Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres chapitre 12 verset 5. Wa kanisa ya kwanza, mkisomo cha kwanza Biblia inasema walikuwa na wanaombaka Yesu na hawaombake mtu mwingine mbali na Yesu. Lakini tunajiuliza, nyie mnatoshaka vile vyenye mnafaka wapi?
Wapi?
Haleluya, haleluya.
Amina.
Oui.
Inaendelea hivi: basi Petro
12:5 inasomeka nini? Basi
alilindwa
Petro alilindwa. Wakati Petro walimfunga wakamtia muprison, ye Petro wakamtia muprison, ndio aseme ye Petro sasa alikuwa muprison, ndio.
katika kifungo, lakini kanisa
Lakini kanisa walifanya nini?
walimwombea, walimwombea.
Kanisa wakazidi kumwombea kwa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Walimwombea kwa Mungu, hawakuevoke ngine maesprit. Nye bakuevoke ngine maesprit, vous mourrez, vous allez en enfer. Kila mtu akuomba Maria wa Katoliki utakufa unaenda kwa shetani. Basi Biblia hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu, hakuna hata mmoja.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amina.
Amen, amen. Haleluya, haleluya.
Mubiblia hakuna mwenye aliombaka mamake Yesu.
Hakuna.
Wewe kuomba Maria wa Kikatoliki utakufa unaenda kwa shetani.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Maria wa Katolika haiko njo mamake Yesu, ni pepo mkubwa ya Barome.
Ndio, ndio. Ndio baba.
Tuichome kwa jina la Yesu.
Choma Amina.
Haleluya, haleluya. Mwenye utakuwa naomba ni nani?
Yesu.
Rome chapitre 8 verset yake, Rome chapitre 10 verset 13. Mwenye utakuwa naomba ni nani? Ni Yesu Kristo, ni Yesu yeye peke peke. Kuwa naomba Yesu, hapana Maria wa Katolika. Kuwa naomba Yesu seulement. Haleluya, haleluya.
Amina.
Rome chapitre 8 chapitre 10 verset 13 inasomeka nini?
Inasemeka hivi, kwa sababu kila mtu anayeitia jina lake,
Oui. Kila mtu anayeitia jina lake Yesu, ndiyo.
kwa sababu kila mtu anayeitia jina la Bwana
Kila mtu anayeitia jina la Bwana ataokolewa.
ataokolewa. Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Biblia inasema tuna Bwana mmoja na ule Bwana jina lake nani? Yesu Biblia inasema sasa, wakati unaevoke le nom du Seigneur, quiconque évoquera le nom du Seigneur, c'est celui qui sera sauvé.
Yesu Kristo. Ndiyo. Amen.
Ukaitia jina la Yesu, Yesu atasikia maombi yako.
Ndiyo.
Na ndio maana Biblia inasema wakati unaomba, omba Baba aliye wapi?
Amen.
Mbinguni.
Mbinguni.
Mu Romains chapitre 10 verset 13, Biblia inasema quiconque évoquera le nom du Seigneur sera sauvé.
Amen.
Hapana kuomba mama, hawasema yule anayeomba mama.
Ndiyo.
Biblia isema yule anayeomba mama.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Magharibi ya leo tumebambia vérité. Biblia inasema Yesu ndio njia, kweli na uzima. Mwenyewe anaendelea kuomba Maria, wewe kama utaendelea uendelee, lakini tumekwambia kwe utakufa unaenda kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini kuwa naomba Mungu mmoja, jina lake nani?
Ndiyo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mungu awabariki magharibi ya leo. Amina.
Amina.